Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Desemba 26 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako tulio dhaifu na tusiostahili hata kuliitia jina lako, tunakuja miguuni pako. Tunaomba utusamehe dhambi zetu, tusafishe na utufanye upya kama theluji. Enda nasi tunapojifunza somo hili sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Mfalme Stahiki. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 103 na ile aya ya 19. Neno la Mungu linasema, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Wakati Shetani alipomwambia Kristo kuwa ufalme na utukufu wa ulimwengu vimekabidhiwa kwangu na kuwa nampa yeyote ninayechagua kumpa, alisema jambo ambalo lilikuwa na ukweli, lakini kwa kiasi fulani tu, na alisema hivyo ili kutimiza kusudi lake la uongo. Mamlaka ya Shetani yalikuwa yale aliyoyanyakua kutoka kwa Adamu, lakini Adamu alikuwa msaidizi wa Muumbaji. Utawala wake haukuwa utawala huru. Dunia ni ya Mungu na Mungu amekabidhi vitu vyote kwa mwana wake. Adamu alitakiwa kutawala huku akiwajibika kwa Kristo. Wakati Adamu aliposaliti mamlaka yake na kuyakabidhi katika mikono ya Shetani, Kristo aliendelea kuwa mfalme stahiki. Shetani anaweza kutumia mamlaka yake aliyoyapata kwa kupora kwa kadri tu Mungu anavyoruhusu. Wakati mjaribu alipoahidi kumpa Kristo ufalme na utukufu wa ulimwengu, alikuwa akipendekeza kuwa Kristo asalimishe cheo chake stahiki cha mfalme wa ulimwengu na awe na utawala juu ya ulimwengu, huku akiwa anawajibika na kuitika kwa Shetani. Huu ndio ufalme ambao matumaini ya Wayahudi yalikuwa yamejielekeza juu yake. Walitamani ufalme wa ulimwengu huu. Ikiwa Kristo angekubali kuwapa ufalme wa aina hiyo, wangempokea kwa furaha sana. Lakini laana ya dhambi pamoja na taabu zake zote imekalia ulimwengu. Kristo alimwambia mjaribu, "Rudi nyuma yangu Shetani, kwa kuwa imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake." Yule aliyeasi mbinguni aliahidi kutoa falme za ulimwengu huu kwa Kristo ili anunue heshima yake kwa kanuni za uovu. Lakini Kristo alikataa kununuliwa. Alikuja kuanzisha ufalme wa haki na asingeweza kuacha kusudi lake. Kwa kutumia jaribu lile lile, Shetani anawajaribu wanaume na wanawake, na hapa anafanikiwa zaidi kuliko ilivyokuwa kwa Kristo. Anaahidi kuwapa wanadamu ufalme wa ulimwengu huu kwa sharti tu kuwa watambue ukuu wake. Anawapa sharti kuwa wapoteze uadilifu wao, wasisikilize dhamiri zao, waendeleze ubinafsi na uchoyo. Kristo anawaagiza watafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, lakini Shetani anatembea kando yao na anasema, bila kujali chochote ambacho kinaweza kuwa cha kweli kuhusiana na ufalme wa milele, ili ufanikiwe katika ulimwengu huu, lazima unitumikie mimi. Wakati anawadanganya kwa kuwapa tumaini la kupata utawala wa ulimwengu huu, anapata fursa ya kutawala roho zao. Lakini hata hivyo, anaahidi kutoa kitu ambacho hana mamlaka ya kukitoa na ambacho si muda mrefu kitapokonywa kutoka katika mikono yake. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninawaambia nini watu wanaoona waovu wakifanikiwa wakati wenye haki wakiteseka? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.